Utamtesa, utafanya, lakini atazuia mimba yake mpaka mtoto atoke salama. Haleluya kwa mwana kondoo. Lakini kuna watu Mungu amewapa mimba ya utumishi, amewapa mimba ya utumishi, lakini kwa sababu ya kiburi wameondoka, ile mimba imeharibika, ile mimba imeuawa, ile mimba imetoka. Kiburi sio mahali salama pa kutunza utumishi wa Mungu aliye hai. Mahali penye kiburi sio mahali salama pa kutunza kusudi la Mungu aliye hai. Kiburi kinaondoa kusudi la Mungu kwenye maisha ya mtu. Ndio maana anamwambia rudi ukanyenyekee. Kusudi la Mungu linatunzwa mahali penye unyenyekevu. Kusudi la Mungu linatunzwa mahali ambapo hapana kiburi wala jeuri, ndipo linatunzwa namna hii, ndipo linatunzwa. Kwa hiyo mazingira salama ya kutunza mimba ya utumishi au kusudi la Mungu ni mahali ambapo pana usikivu na unyenyekevu. Ndio maana anamwambia Hajiri, umebeba kusudi langu, lazima uende ukawe msikivu kwa Sara,